Pepo makata, tunaharibu kila kazi zako, tunaharibu mapango yako, mikakati yako. Mwaka huu hautapata kitu. 31 hii iko damu ya mwana kondoo, iko damu ya Yesu Kristo inayotutetea, inayotupigania. Kwa damu hiyo tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakujia na jina kuu linalopita majina yote, na ni jina la Yesu Kristo. Majira haya, majira haya, kama ilivyokuwa kwa Daudi, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 hadi 51. Tunakujia na jina la Yesu Kristo, jina la Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Bwana Yesu Kristo, ili kukushinda ewe Goliathi uliyeshikilia hatima za maisha yetu. Huna nafasi tena, huna uhalali tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jiwe moja ambao ni Kristo tunakushinda, tunakushinda, tunakuangusha chini, na kwa neno la Bwana upanga wake tunakuchinja. Isaya 27 mstari wa kwanza, Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 17. Kwa upanga wa Bwana tunakuchinja shingo yako, pepo makata, kwa jina la Yesu Kristo. Jini makata, tunaharibu uhalali wako, tunaharibu pepo maimuna kwa jina la Yesu Kristo, pepo sharifu, tunaharibu kila kazi kwenye bahari kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya majini 99 kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaharibu uhalali wao. Tunapiga falme za 565, tunapiga falme za 666, falme za 555, falme za 777, falme za 888, falme za 999, falme za 363, falme za 111. Tunaharibu kila uhalali wao katika eneo lao husika. Hawana uhalali juu ya maisha yetu, hawana kibali juu ya maisha yetu. Gombo Maranatha, gombo Maranatha, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuja na jina linalopita majina yote, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa jina hilo tunashinda zaidi ya kushinda, tunaangusha falme zao, tunaangusha mamlaka zao, tunaharibu utendaji kazi wao. Mamlaka zao hazina uweza, mamlaka zao hazina kibali, mamlaka zao hazitatugusa tena kwa jina la Yesu Kristo. Sisi na uzao wetu, sisi na familia zetu, sisi na uchumi wetu, sisi na hatima za maisha yetu, leo kwa jina la Yesu Kristo tunakupinga shetani na kazi zako zote, tunakukataa shetani na kazi zako zote, tunakataa ushirika wako na sisi kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo. Hatuna ushirika nao, tunakupinga, tunakufukuza, huna uhalali juu ya maisha yetu. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribeni Mungu naye atawakaribia. Tunaitakasa mikono yetu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaisafisha mioyo yetu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaungana kuwa na nia moja ndani ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Saa hii tunatambua ya kwamba sisi tunalindwa, sisi tunalindwa na nguvu za Mungu aliye hai kwa njia ya imani. Kwa jina la Yesu Kristo tunashinda zaidi ya kushinda. Katika jina la Yesu tunatangaza vita kwenye ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, ulimwengu wa tatu, ulimwengu wa nne, ulimwengu wa tano, ulimwengu wa sita, ulimwengu wa saba, mabara yote saba tunaharibu kwenye Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika yote, Ulaya yote, Asia yote, Australia yote, Antarctica yote, kwenye milima yote, kwenye safu za mabonde yote, kwenye majangwa yote, kwenye kila eneo linaloonekana na lisiloonekana. Leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwenye vyombo vya habari, kwenye njia za mawasiliano, kwenye njia za usafirishaji, tunaharibu kila mipango mikakati waliopanga katikati ya safari za hatima za maisha yetu, kwenye vyakula na mavazi, kwenye mapambo ya miili, kwenye mavazi yote, kila walikoweka sumu za kipepo, kila walikoweka makusudi yao, tunaharibu, tunaharibu, tunateketeza kwa moto na kwa damu, kwa moto na kwa damu, kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba hakuna silaha itakayofanikiwa dhidi yetu. Isaya 54 aya 17. Kwa jina la Yesu Kristo tumetangaza vita na mashetani na majini na misukule na mandondocha na wahenga wetu, koo zetu, kabila zetu, jamaa zetu, mataifa yetu, kwa jina la Yesu Kristo, wanaoabudu miungu mingine ya kigeni hatuna ushirika nao. Suka mahema, pasuka kwa jina la Yesu. Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 5.
Pasuka saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya Kilimanjaro pasuka, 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 pasuka. Machame pasuka, pasuka. Hai pasuka, Siha pasuka, pasuka saa hii. Natamka leo madhabahu ya Lushoto pasuka, pasuka. Madhabahu ya Morogoro pasuka, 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 pasuka. Mlima Kolelo pasuka, pasuka, pasuka. Turiani pasuka, pasuka, pasuka. Dodoma pasuka. Sizungumzii baadaye, natamka saa hii kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo. Madhabahu inapasuka, madhabahu inapasuka pale Tanga, madhabahu inapasuka pale Kisangara juu, inapasuka pale Upareni, madhabahu inapasuka pale Kifura Mwanga, madhabahu inapasuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, la Mungu ndoo, la Mungu shinde, la Mungu kati. Natangaza leo maili 6 leo inapasuka, leo inapasuka, leo inapasuka pale Lukani inapasuka leo. Masama Losa inapasuka, inapasuka Boma ya Ng'ombe, inapasuka pale kwa Sadala, inapasuka pale Lawate, inapasuka madhabahu yao, madhabahu yao leo inapasuka pale Ruvuma, madhabahu inapasuka pale Songea, madhabahu inapasuka pale Mbinga, madhabahu yao inapasuka pale Kihagala, madhabahu inapasuka leo pale Njombe, inapasuka ya kina Komba, inapasuka kina Fernando Mtua Komba, inapasuka ya kina Njombe, inapasuka, inapasuka leo ya kina Ngonyani, inapasuka ya kina Ndunguru, inapasuka ya kina Lema, inapasuka ya kina Masawe, inapasuka, inapasuka leo, inapasuka leo ya kina Sakalani pale Tabora, inapasuka, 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 inapasuka. Na maanisha kupasuka na kuteketea, na kuteketea pale Njombe inapasuka, inapasuka ya kina Fatuma wa kina Danieli, inapasuka ya kina Ibra, inapasuka, inapasuka pale Iringa, inapasuka, inapasuka pale Iringa Nyororo, inapasuka, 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 inapasuka pale Songwe Mbeya, inapasuka, inapasuka pale Mbeya, inapasuka pale Living, inapasuka kwenye milima ile ya Livingstone, inapasuka leo, inapasuka saa hii, inapasuka pale Kilosa Morogoro, ile madhabahu yao, ile madhabahu yao, ile madhabahu yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale Mara Musoma, pale Rorya inapasuka, inapasuka pale Mwanza, inapasuka pale Kalmare, inapasuka pale Sengerema, inapasuka pale Geita, ile madhabahu inapasuka, inapasuka, inapasuka pale Kagera Bukoba, ile madhabahu yao pale Lindi, pale Lindi, pale Mtwara inapasuka. Na maanisha saa hii inapasuka. Malaika wa vita wakiongozwa na malaika Mikaeli, nenda kapasue madhabahu zao, madhabahu zao Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, pale Mbuyuni, pale Mbuyuni, Selander Bridge, Tanzanite Bridge, madhabahu zao zinapasuka Kigamboni, zinapasuka Kivukoni, madhabahu zao, madhabahu zao kwenye ikulu zao inapasuka. Kwa kuugua nguvu zetu zinatetemeka kwa uovu wetu, na mifupa yetu imekauka kwa sababu ya watesi wetu. Tumekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zetu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zetu. Waliotuona njiani walitukimbia. Tumesahauliwa kama wafu wasiokumbukwa, tumekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana wamesikia na tumesikia masingizio yao, masingizio yao mengi ya wengi. Hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yetu, walifanya hila ili waondoe uhai wetu. Lakini sisi tunakutumaini wewe Bwana. Tumesema wewe ndiye Mungu wetu. Nyakati zetu Gombo Maranatha zimo mikononi mwako. Utuponye na adui zetu na hao wanaotufuatia. Utuangazie watumishi wako kwa nuru ya uso wako. Utuokoe kwa ajili ya fadhili zako.
E Bwana, tusiaibishwe, maana tumekuita. Waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Midomo ya uongo iwe na ububu, itunenao wenye haki maneno ya kiburi, kwa majivuno na dharau. Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizotuwekea sisi tunaokucha, sisi Bwana ulizotutendea sisi ambao tumekukimbilia wewe mbele ya wanadamu, utatustiri kuanzia leo tarehe 31 Disemba 2025 na fitina za watu katika stara ya kuwapo kwako. Utatuficha katika hema lako na mashindano ya ndimi. Bwana uhimidiwe, kwa maana umetutendea Gombo Maranatha fadhili za ajabu katika mji wenye boma. Nasi tulisema kwa haraka zetu tulikatiliwa mbali na macho yako, lakini ulisikia sauti ya dua zetu wakati tulipokulilia. Tunakupenda Bwana, tunakupenda sisi tulio wateule wako. Bwana, utuhifadhi sisi waaminifu wako, uwalipe wote walio waovu watendao kiburi malipo tele. Tutaendelea Gombo Maranatha kuwa hodari, tukipiga moyo konde sisi wote tunaokungoja Bwana. Shangilia, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msalimie jirani yako, mwambie upo mahali sahihi, hongera. Nilivyokuwa tunaomba hapa na kuendelea, kuna jambo limefanyika kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, linampa Mungu utukufu. Na amen. Hongera kwa ambao wameweza kwenda kidogo, tutakuwa twende saa nzima bado hatujafika. Angalau Yesu anasema hamjaomba hata saa moja, lakini kuna ngome zimetikisika, kuna vitu vimeharibika, na Bwana alikuwa pamoja nasi na yuko pamoja nasi. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Bwana Yesu Kristo kupata kibali cha kuwa tena madhabahuni hapa leo, na kwa wale ambao wanajua kusoma na kuandika na Biblia, si vibaya sana ukichukua Biblia yako ukafungua kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana sura ya 18. Nikiwa nimefika hapa ndo nimeambiwa tutasoma hilo somo. Najiuliza kwa nini nasema utasoma hilo hilo. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusiana na Babeli.
18. And the Holy Spirit lead me. After all this, I saw another angel come down from heaven with great authority, and the earth grew bright with his splendor. He gave a mighty shout, "Babylon is fallen, that great city is fallen. She has become a home of demons. She is a hideout of every foul spirit, a hideout of every foul vulture, and every foul and dreadful animal, for all the nations are fallen. Because of the wine of her passionate immorality, the kings of the world have committed adultery with her. Because of her desires of extravagant luxury, the merchants of the world have grown rich. Then I heard another voice calling from heaven, "Come away from her, my people. Do not take part in her sins, or you'll be punished with her. For her sins are piled as high as heaven, and God remembers her evil deeds. Do to her as she has done to others. Double her penalty for all her evil deeds. She brewed up a cup of terror for others, so brew twice as much for her. She glorified herself and lived in luxury, so much it now with torment and sorrow. She boasted in her heart, I am a queen on my throne. I am no helpless widow, and I have no reason to mourn. Therefore, these plagues will overtake her in a single day, death and mourning and famine. She'll be completely consumed by fire. For the Lord God who judges her is mighty, and the kings of the world who committed adultery with her and enjoyed her great luxury will mourn for her as they see the smoke rising from her charred remains. They will stand at a distance, terrified by great moment torment. They will cry out, "How terrible, how terrible for you, O Babylon, you great city. In a single moment, God's judgment came on you." The merchants of the world will weep and mourn for her, for there is no one left to buy their goods. She brought great quantities of gold, silver, jewels and pearls, fine linen, purple silk, and scarlet cloth, things made of fragrant thyine wood, ivory goods, and objects made of expensive wood, and bronze, iron, and marble. She also bought cinnamon, spice, incense, myrrh, frankincense, wine, olive oil, fine flour, wheat, cattle, sheep, horses, chariots, and bodies, that is, human slaves. The fancy things you loved so much are gone, they cry. All your luxuries and splendor are gone forever, never to be yours again. The merchants who became wealthy by selling her these things will stand at a distance, terrified by her great torment. They will weep and cry out, "How terrible, how terrible for that great city. She was clothed in finest purple and scarlet linens, decked out with gold and precious stones and pearls. In a single moment, all the wealth of the city is gone, and all the captains of the merchant ships and their passengers and sailors and crews will all stand at a distance. They will cry out as they watch the smoke ascend, and they will say, "Where is there another city as great as this?" And they will weep and throw dust on their heads to show their grief. And they will cry out, "How terrible, how terrible for that great city. The ship owners became wealthy by transporting her great wealth on the seas. In a single moment, it is all gone. Rejoice all over her fate, O heaven, and people of God, and apostles and prophets, for at last God has judged her for your sakes." Then a mighty angel picked a boulder the size of huge millstone. He threw it in the ocean and shouted, "Just like this, the great city Babylon will be thrown down with violence and will never be found again. The sound of harps, singers, flutes, and trumpets will never be heard in you again. No craftsmen and no trades will ever be found in you again. The sound of the mill will never be heard in you again. The light of a lamp will never shine in you again. The happy voices of brides and grooms will never be heard in you again. For your merchants were the greatest in the world, and you deceived the nations with their sorceries. In your streets flowed with the blood of the prophets and the God's holy people, and the blood of people slaughtered all over the world. Amen.
Nasoma kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyikisha, mchanganyisheni maradufu. Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuugua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja.
Nao wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri ya nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marahamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Narudia tena, miili na roho za wanadamu. Na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala hawataviona tena kamwe. Na wafanya biashara wa vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu na maumivu yake, wakilia na kuomboleza wakisema, ole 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 ule mkuu uliovikwa kitani na nguo kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi wa namna hii umekuwa ukiwa, na kila nahodha umekuwa ukiwa, na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia, na wote watendao kazi baharini wakasimama mbali, wakalia sana walipoona moshi wa kuugua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Furahini juu yake, enyi mbingu na nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Wala sauti ya wapiga vinanda na wapiga zomari na wapiga filimbi na wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi wa yeyote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hawa wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote ulidanganywa kwa uchawi wako. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. 2026 inakuja na matokeo haya yataonekana. Yesu analithibitisha neno la mtumishi wake. Kanisa au dhehebu au dini ambayo haina muda wa kusoma kitabu cha Ufunuo tangu Januari mpaka Disemba, jiulize tena kama uko hapo sio mahali sahihi. Kwa hiyo hata mimi nilipofika hapa naambiwa utasoma kitabu hiki, sura hii ina taarifa ama ina unabii wa kuonyesha kwamba wale wakuu wote wa dunia ambao walikuwa wanatumia nguvu zao kwa kutegemea nguvu ya huyu malkia Babeli, mama wa makahaba, na walizini naye ili kupata nguvu zao. Wale wakuu wote wa dunia, maana yake anapozungumzia dunia, maana yake dunia nzima, nchi zote ziko duniani, na wafanya biashara, watu waliofanikiwa wanaonekana kiuchumi, lakini humo pia kuna wanamuziki, wasanii wametajwa humo, filimbi na nini havitasikika, zumari wala nini. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliopata nguvu zao huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya maeneo nimewahi kuishi, yani kupita, lakini mimi namshukuru Mungu aliyeniokoa kwenye music, kwenye filamu, Tamthilia na vitu vinafana hivyo, sanaa kwa ujumla, kwenye biashara, lakini pia kwenye tawala. Nilikuta watu wakitegemea hizo nguvu, ila mimi sikuwahi kuthubutu kuzitumia, na maana nilikuwa nimeshatengwa mapema. Nilikuwa nakataa kutumia nguvu yote nje ya ile ambayo Mungu amenipa, akili na ufahamu ambao Mungu amenipa, utashi ambao Mungu amenipa, sikutaka kuongeza chochote. Sasa hapa inatuonyesha watu wa makundi hayo. Kuna wakati nilitamani kuwa baharia na nilifanya baadhi ya vitu vya kwenye maji, uvuvi na vitu kama hivyo, lakini pia huko nilikutana hivyo vitu, sikutamani vile walivyokuwa na vitamani wao kuvifanya. Niliwekwa mapema, ndio naweza kusema kwa kiroho, nasema nilikuwa wakfu, nimetengwa nisibebe hivyo vyao. Kwenye muziki sikubeba vile vyao, kwenye tawala sikubeba vile vyao, hata kwenye utumishi huu wa Kristo wako watu wamebeba vile vya huyo malkia. Mara kadhaa mimi niliwahi kufuatwa na kujaribu kuingizwa huko nikiwa hivi hivi na utumishi huu wa sasa, lakini nilikataa kwa sababu ya nguvu ambayo iko ndani yangu inanitosha kutoka kwa Yesu Kristo. Sasa tunapoona hapa katika maelezo anasema kwamba wengi watalia na kuomboleza kwa sababu walizani yeye ndio ana nguvu kuliko Mungu, walizani yeye ndio msaada wa kweli, lakini kumbe ni msaada wa muda tena wa kuazima. Na hiyo siku inakuja na hiyo saa itatimia. Kwa saa moja kila kitu ulichokuwa nacho kitapukutishwa. Sasa kama umenisikiliza vizuri au umesoma vizuri kwenye Biblia, utakuta sisi sote tuliko hapa, baadhi ya bidhaa zilizotajwa hapo hatuchomoki. Nani ambaye hatumii unga? Nani ambaye hatumii ngano? Nani ambaye hatumii mdalasini, iliki, ng'ombe, matunda, mavazi? Kwa kuna vitu vingi ambavyo tena vimewekwa muhuri ambao vinaandikwa kwamba bila huo muhuri haviuziki. Kuna alama imewekwa. Haleluya. Jana nenda mahali fulani nikawa naulizia bidhaa nitaka kwa ajili ya meza ya Bwana. Nikakuta mvinyo pale kwa ajili ya meza ya Bwana, nikauliza shilingi ngapi hii chupa? Nikaambiwa 40,000. Na wanauza ni taasisi ya Kikristo inayoshika na hizo bidhaa. Chupa moja ya Dodoma Wine 40,000. Sikuhoji sana kwa sababu sikusikia kibali, kwa sababu kwanza kuuliza kwa nini nauza 40,000 ikiwa zabibu inalimwa Tanzania. Sijui imeenewa upako zaidi, sijui na kitu gani. Wakati najua inauza 12,000, 10,000. Sasa nikaambiwa 40,000. Sema sawa. Labda imetoka kwa Yesu kule Israeli. Kwa wanalipia gharama za ndege. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi tena siku nitamuuliza na swali langu lingine, kwa nini hii 40? Bwana Yesu asifiwe. Karibu vitu vingi ambavyo tunavitumia kwenye maisha yetu, huyo mama wa makahaba, huyo Babel ameweka stika yake, alama yake. Hakuna mahali unaweza kukwepa. Labda kama hivi kuna wenzetu hapa wanalima wenyewe mpunga wao, wanalima mahindi yao, mazao yao, kwenye hiyo utakwepa. Lakini kuna ngano utataka mkate, kuna ngano utataka chapati. Wanakukamatia huko. Kuna mafuta utataka kuungia chakula chako, watakukamatia huko. Sasa tunafanyaje? Ni kuviombea, ni kuvitakasa ili kuwa nguvu yake. Na kuna vingine anakuambia hata ukiviombea havibadiliki. Yakishakwambia hivyo usiguse. Kwenye baadhi ya mataifa yaliyoendelea duniani kuna miji mtu akikaribia kufa anaenda kuandikisha pale kwamba mwili wangu ukifa viungo vyangu viuzwe hapa, mwili mzima uuzwe hapa. Kuna watu wanaenda kununua hizo viungo vya mwili. Wanatumia wengine kama chakula, wengine wanatumia kwa ajili ya mvuto wa kibiashara au wa kiutawala duniani. Hiyo iko mpaka hapa kwetu Afrika. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Huyu mama makahaba, kwa sababu kuna watumishi walikuwa wakisimama katika zamu kupambana naye, kuna sehemu fulani waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea na haya maombi, kuna nguvu ambayo ilikuwa inatembea kubwa sana na tulikuwa tukiona, na mpaka saa hii ninapoongea hapa bado naisikia. Msaidieni mama avuke hapo, sio akadondoke hapo. Na wafanya biashara hivyo walipata mali yake, walipata mali zao kupitia huyu, walipata mali kupitia huyu. Ni kweli kabisa, wako wanamuziki, wasanii wa dunia hii pande zote, wao wa kidini ama wa kawaida, ambao ni wavivu, walipata nguvu kupitia kwa huyu.
Mimi nayeongea nafahamu, sibahatishi. Wako ambao nawafahamu kimataifa na wafahamu walio katika taifa letu, lakini nafahamu na ninajua na ninaweza kukuambia alama zao, ishara zao zinazowatambulisha, mavazi yao zinazowatambulisha, ukataji wao wa nywele, utunzaji wa vichwa vyao, nywele zao, mavazi yao. Vijana wengi na watoto wamenaswa kwa hizo na wanawake kwa sababu ya kutokujua kwa nini yule fulani anavaa vile. Uliza, sisi tulitoka huko. Yale mavazi na mionekano ya wale wasanii, yule malkia amewaambia wafanye hivyo. Na kwa taarifa yako, wengi kati ya wake na waume wamedhalilika kijinsia ili wapate kuwa mashuhuri. Hata hao wakuu wa dunia, hata wafanya biashara, sehemu kubwa wanashindwa tu kukwambia wamedhalilika kijinsia, kiumbaji, ili wabaki katika umashuhuri. Wako mpaka wachungaji, wako mitume, wako manabii, wako makuhani, walimu, wainjilisti, wako kila kundi la kijamii, madereva, wacheza mpira ndio usiguse, karibu wote wako huko. Wacheza filamu karibu wote wako huko. Wewe unajiita tu jina la AKK mchezaji fulani, wewe unajiita mtu fulani, unapenda nyimbo zake, unapenda kuvaa kwake, hujui ni madude, ni maroho. Batman, Spiderman, wote ni mapepo, ni mashetani kabisa. Timu za karibu klabu zote unazozifahamu za michezo duniani ni za kwao. Huyu mama malkia ni zao lake, ili kukamata nafsi za watu. Usishangae kwa sababu mtu haijui Arsenal iko wapi, inafananaje, wanaishije, lakini ikipigwa bao huko ikaanguka kazimia, tayari ameshaunganishwa na ile, hana hata kadi ya hiyo klabu. Huko nimeenda mbali, kuna za hapa hapa Tanzania, mtu anakufa kwa sababu amesikia timu yake imefungwa, klabu yake anayoishabikia. Kwa nini afe? Alafu ushawahi kujiuliza kwa nini kuna kamati ya ufundi au benchi la ufundi? Ni washirikina tu, ni wachawi tu, ni waganga kama waganga wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja ambacho Yesu anasema nikwambie, hasa kwa watoto wetu walioko hapa na wanaotufuatilia kokote duniani. Watoto wana mikono mipesi ya kupokea vitu vya bure, zawadi. Usiwe mwepesi wa kupokea. Akupe mama yako mzazi au baba yako. Mtu mwingine baki jiulize kwa nini. Anaweza kuwa mama mdogo, anaweza kuwa shangazi, anaweza kuwa mjomba, anaweza kuwa bibi au babu, lakini kumbe anakupa tego, agano. Siku moja nilikuwa natoka kwenye kazini, kwenye shughuli za hapa na pale Kigamboni. Nilipofika karibu na kivuko pale, nilikuta raia mmoja mwenye asili ya Uarabuni amesimama pale anagawa 500 500 kama sikosei, fedha niseme kwa ujumla. Na alikuwa wapi watu wazima. Ni muda ambao watoto wanatoka mashuleni, shule za msingi. Kila aliyepita alimpa, kila aliyepita alimpa. Wengine walirudia mara mbili mbili, nikawafuata nikawakemea, nikaambia huyu mnamfahamu? Jiondokee babu, wewe anakuhusu, sisi tunataka hela. Nikamtazama yule binti nikasema, utakumbuka siku moja hizi hela ni nini. Huyu hana unasaba na ninyi, hana ushirika na ninyi. Kama ni kweli anahitaji kusaidia watu wenye mahitaji, alipaswa apeleke kwenye maeneo husika, lakini kwa nini anatoa kwenye kivuko hiki? Alafu hamjui, alafu baada hapo anapotea, hamjui katokea wapi. Zile fedha alizokuwa anawapa wale watoto wa shule, alikuwa anachukua hatima ya maisha ya wale watoto, ufahamu wao, akili yao, vipawa vyao na uzima wao pia, kwa sababu zile fedha anakuwa amezinenea, hatoi tu bure. Kwa nini alikuwa wapi watu wengine? Ni watoto tu. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kila siku za ibada zao, watu wanapokea sadaka pale, wengine wanapewa nyama, wengine vyakula na mabosi wao wafanye biashara. Watu wanafurahia, wanasema bosi anatupenda. Penda mama yake kama anavyokupenda wewe, mbona hampi hicho anachokupa wewe? Na nizungumze tu baadhi ya mataifa duniani ikiwepo Tanzania, Afrika, kwa sababu ya mikono mirefu ya kupokea, tupo hapo tulipo leo. Tungekuwa mbali zaidi, tungestawi zaidi.
Kama tungemtanguliza Mungu katika mahitaji yetu kuliko kutumainia wanadamu. Vyanzo vya mapato yao sio vizuri. Baadhi ya sadaka na zawadi zinazotolewa zinabadilisha tabia za watu: uasherati, uzinzi, ushoga, usagaji, ulawiti na mambo yanayofanana na hayo, wizi, uvivu, ushirikina, kila aina ya uovu kupitia zile zawadi, kupitia aina ya mavazi unayovaa, kupitia mitindo ya nywele unayotengeneza, kupitia petepete mnazovaa, mikufu, shanga, mabangili, hair rings, zimebeba manuizo mabaya. Malkia huyu Babeli ametengeneza hivyo vitu ili kuwanasa watu. Afrika ni bara ambalo lilikuwa salama kuliko mabara mengine, lakini sasa hivi liko ICU, liko kwenye chumba cha mahututi, linahitaji msaada mkubwa, kwa sababu pia kanisa kama kanisa kwa sehemu kubwa limepigwa, kwa sababu watu wanasema Mungu anaangalia moyo, angalie muonekano wa nje, lakini shetani amewatia upofu kwa andiko hilo, kwa sababu shetani analijua neno la Mungu. Alimwambia Yesu, imeandikwa, ukijitupa hautavunjika, na ni kweli hata mfupa hautavunjika. Kwa hiyo shetani pia analijua neno la Mungu. Alipogundua kwamba hawa watu watakimbia huko, akaingiza huko mamluki, wafuasi wake, mawakala wake katika kila kanisa, katika kila maeneo. Kadri kanisa litakavyosimama vizuri na moto wa Mungu, ndivyo watakavyopungua kwenye hilo kanisa. Lakini kama litakavyoendelea kuwa na uvivu, ni kanisa ambalo utakuta limejaza watu wengi sana kiasi kwamba hawajuani, ujue tayari hapo kuna shida. Msijione hapa mko wachache, ni neema. Kuna watu wanauliza, wanasema hii kanisa linafundisha kweli, ila sheria zake ni kali sana. Sisi bado hatujawa kali. Tuangalie mwaka unaogeuka itakuwaje. Kuna mavazi hatutaruhusu mtu kuingia kanisani humu. Kuna mavazi itafika mahali tutasema hii usiingie huku, kabadilishe. Kuna mitindo ya nywele ambayo hatutakuruhusu kuingia. Heri tuwe wawili tunaokwenda mbinguni kuliko milioni 2 tunaoenda jehanamu. Kwa sababu kuna wachungaji leo na maaskofu na mitume waliotangulia mbele zetu na makuhani wanateseka kwenye moto kwa sababu walishindwa kuwaelekeza kondoo, badala yake kondoo waliwaelekeza wachungaji. Nitapoteza waumini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unashabikia timu inaitwa Red Devils Manchester, shetani wekundu. Wewe unaona ni kawaida, bonge la jina eh? Shetani wekundu. They are looking for blood, wanatafuta hiyo damu, hawako bure. Unafurahia simu inaitwa sio Arsenal, the Gunners, washika bunduki. Kuna mtu alipiga risasi rafiki yake kwa sababu siku hiyo Arsenal walipigwa bao pale Sinza, akampiga rafiki yake risasi ya mkono walipokuwa wanashangilia timu. Sasa timu wanayoshabikia inaitwa the Gunners, washika bunduki. Kwa nini anashangilia? Kwa sababu yake kamvunja mkono, kampa kilema, alafu mkono wake yule jamaa ndio biashara yake, ndio uchumi wake, yaani fundi magari. Sasa atatengenezaje spana tena mkono umeshapigwa risasi na rafiki yake? Askari wakasema nini? Wakasema hakuna kesi hapa tena, kesi ya kupelekana polisi ikabidi ishie hapa kwa sababu ni marafiki. Bahati mbaya mwenzake kakasirika, katoa risasi, kampiga mwenzie, kampa kilema cha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambao wa dini zote ambao unazifahamu hapa duniani wanaojielewa wanakuambia kabisa ushabiki wa mpira na muziki ni ushetani kabisa, na filamu ni ushetani kabisa. Mimi unayeniona hapa namshukuru Mungu kwa sehemu kubwa. Hivi siku zinapozidi kwenda kuna hali ina Mungu ananifanyia ambayo si ninamshukuru. Yaani naona na kuelekea pale nyumbani tumefunga TV lakini sikumbuki ninaangalia mara ngapi. Sina muda wa kuiangalia. Lakini zamani nilikuwa napenda kuangalia baadhi ya vipindi. Sasa hivi hata kuangalia kwa muda sina. Lakini pia kwenye simu za smart kuna vipindi viko humo kwenye hizo smart. Kuna wakati sisikii vizuri kuangalia chochote, labda Taifa Habari, alafu baadaye hapo naondoa. Kuna baadhi ya aina ya vyakula, kuna aina ya vinywaji, kuna makundi ya watu, kuna aina ya mazungumzo yanaondoka. Na nimejaribu kutafakari ni kwa nini, lakini nimegundua kwamba ndio nakisikia hapa ananiambia ninakuandaa kwa unyakuo. Sasa sijasema mwakani ni unyakuo, lakini nasema ananiandaa kwa unyakuo ili nibaki mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Vitu vilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura 14, naomba ukirudi nyumbani pitia moja baada ya kingine, alafu jioje ni kipi ambacho wewe unafanya. Alafu ukiona unafanya, mwambie Mungu akusaidie. Unashindaje kutokufanya? Utashindaje jinsi kukishinda hiki kitu, kwamba usiwe mshirika wake, usiwe mdau wake? Utafanyaje? Ukiangalia katika ile ya 22 inasemaje? Wala sauti ya wapiga vinanda na wapiga vizomari na wapiga filimbi na wapiga baragumu haitasikiwa ndani yake tena kabisa, wala fundi wale yote wakazi yote hataonekana ndani yake tena kabisa, na wala sauti ya yule kusagia. Hakuna shughuli itakayoendelea baada ya huyu mama Babeli kutupwa, kuangushwa. Muziki hautakuwepo. Hivi umewahi kuwaza eh? Unaamka asubuhi usikii singeli, sijui mnasikilizaga muziki gani? Hakuna muziki wote, kimya. Ukifungulia radio station zote hakuna muziki wewe, ukifungua TV hakuna muziki wote. Hao wanaopita na bodaboda zao wanawekaga muziki yao kwenye bodaboda, hakuna. Inakuwa deleted, imefutwa. Hakuna mkidigi, hakuna ngoma ngoma, hakuna aina yote ya nyimbo. Sio mimi nasema, itafika hapo hiyo siku itakapotokea, kila kitu kitakuwa kimya. Kama hujawahi kuona hali inayotisha, ndio siku utaona. Tafuta kila radio, labda hii, labda hapa kutakuwa na muziki, hapa kutakuwa muziki, hakuna muziki utakaosikia. Hiyo kwenye smartphone, hiyo kwenye nini, si ulikuwa na flash yako, si ulikuwa na nini? Ulikuwa na kadi yako, ulikuwa weka muziki, ukisikia ni empty, hakuna utakachokisikia. Sasa utasikia vilio na maombolezo, watalia kila mtu kwa kabila yake. Sio mimi nasema, maandiko haya. Watu wengi walikuwa walidanganywa kwa uchawi wake huyu mwanamke Jezebel, huyu mwanamke Babel aliwadanganya kwa uchawi wake. Na ndio siku hiyo mchungaji ama askofu au mtume au nabii atakapowekwa mtukati na waumini wake. Kumbe ulikuwa unatupoteza wewe. Huyu anavuta huku, huyu anapiga huku, huyu anavuta huku, anapiga huku, anampiga kama mpira wa kona. Umetudanganya, umetuzuia tusiende kule kwenye uzima, umetuweka hapa. Kumbe wewe una hata njia ya ukweli. Atapigwa kweli kweli. Sasa na wale ambao watakapokuwa wale wengine watajikuta wanalia machozi ya furaha watakapokuwa wamekaa sehemu sahihi. Tulikuwa hatukuelewi mtumishi, lakini utusamehe, tulikuwa tunatangatanga njia mbili. Ulitupigania kuliko hata watoto wako wa kuzaa, ulituhangaikia sana. Leo tumejua.
Usinipite Mwokozi, unisikie.
Au kupunguza, naomba rehema
Na neno la leo ambalo limeenda kutoka, namshukuru sana Mungu. Wakati maombi mchungaji amesema tusimame, tutulie, nilisikia sauti inasema endelea kuomba. Kwa nilijikuta nimeingia kwenye maombi na nena pale kwa lugha. Nikaona pale wimbo unasema magoti napiga mbele zako katika kiti chako cha enzi. Nilimuona Mungu mkuu ameketi. Yesu ameketi katika kiti chake cha enzi. Oh, Yesu, asante Yesu, oh, asante. Namshukuru sana Mungu, asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibisha ikiwa kuna mwingine. Karibu aleta. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Pale mtumishi aliposema tunahitaji kusimama tuingie kwenye maombi, tukae kwenye utulivu, kwenye uwepo wa Mungu. Nilianza kusikia ule wimbo, ghafla nguvu ya Mungu ya ajabu. Nikajishangaa ghafla na kupiga magoti na naanza kulia kuhitaji uwepo wa Mungu na uwepo wa Yesu zaidi ndani ya maisha yangu. Na nikamwomba anipe amani ya moyo na maisha yangu katika maisha yangu yote. Na amenipatia amani na amani mpaka sasa. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine? Ndugu wangu karibu. Njoo. Kipindi ambacho tulikuwa tunafanya maombi ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje?
Mwanzoni kabisa hapa tulivyokuwa tunaanza maombi, nilikuwa naomba, baadaye nikasikia kama tumbo linauma, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Nashukuru Mungu, kama kuna kitu kilikuwa kinataka kutoka, ila baadaye kikakata, sikusikia kitu chengine. Nashukuru.
Amen. Bwana amefanya. Haleluya, mpigie Bwana Yesu Kristo tena makofi. Amen. Karibu mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo. Mungu na aibariki madhabahu na azidi kuinua, kwa sababu hili neno kila siku tunasoma, kila siku, lakini leo limekuja kwa upya. Wakati mtumishi anasema tutulie kimya, huwaga na tabia ya kuendelea kuomba ndani ya moyo moyo, lakini nikasema hapana, ngoja tu ninyamaze kimya. Nikanyamaza. Baada ya kunyamaza nikaa natafakarishwa vitu vingi. Yaani nimepita mji huu, nikajikuta napita kwenye mkoa wa Pwani, nikajikuta nafika mpaka Tabora. Kuna vitu vimefanyika wiki iliyopita. Mtu mmoja amechinja mbuzi wanne kafara, ni mwanafamilia, kwa siku moja, alafu akatoa na fedha nyingi sana, malaki ya hela yakawa ameenda. Nikatoka hapo nikapelekwa kwa wafalme.
Nikapelekwa kwa hao nani mawaziri wa bunge, wako bungeni. Yaani kila mmoja anatafuta nguvu ya utajiri. Yaani naambiwa kila mmoja hapo anatafuta nguvu ya utajiri na anapata kwa huyu mama. Yaani kila mmoja, yani hapo naonyeshwa, yani natembea kwenye viti viti viti. Lakini nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema hivi, hawa wote wanahangaika na mahali pao ni pabaya, lakini nguvu ya utajiri ulio haki na salama, tena nimeandika kwenye daftari, nguvu ya utajiri ulio haki na salama na uzima inatoka kwangu. Basi pale nikasikia nikaelemewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya ile neno. Yaani hebu tutoke hapa kila mmoja akiangamiza huu ufalme wa huyu mama na uchawi wake kwa hili neno. Tulitume kama lilivyo, tusiongeze wala kupunguza, jinsi lilivyo kwenye makao yako, yani kijijini kwenu mfano, kwenye mkoa wako, kwenye mkoa tunaoishi, litaenda kufanya kazi kama hivi lilivyo. Yani jinsi Mungu alivyokuwa akinipeleka kama mashine, yani hapo unapita dakika, hapo unapita dakika, hapa dakika, yani nimetembea baadhi ya mikoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anachukia. Na Mungu anasema anawapa nguvu za utajiri, anaotoa nguvu za utajiri ni yeye, tena nguvu za haki, salama na uzima. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa majina naitwa Joseph David Yona Chipalo. Nawapenda sana. Japo nimechelewa kufika, ila nimeiona nguvu ya Mungu. Maana siku ya leo nilikuwa nimeiandaa tokea mwezi huu unaanza kwamba siku ya leo nitafika mahali hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu amenisaidia nimefika mahali hapa, nimeona nguvu yake.
Amen. Ulipokuja tuambie unatokea wapi?
Natokea Kigamboni.
Amen, amen. Jamani, makofi kwa ajili yake. Haleluya.
Nikaja mume wangu kaondoka ili aombewe arudi, lakini kumbe mtoto wangu alikuwa na mapepo. Mtoto wangu alipandisha mapepo hapa na kusema kwamba yeye ndo amemwondoa baba yake pale nyumbani, wako 10 wanashirikiana. Ndio huyo ambaye alikuwa anasema tumbo lilikuwa linamuuma, kuna vitu ambavyo alikuwa anataka kutoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni hatua nzuri. Amina.